Mpendwa, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Kama tulivyokubaliana ya kwamba hii ni siku nyingine tena ya maombi. Mwezi huu wa tatu tumeupanga kwa siku sita, tutakuwa na maombi asubuhi, mchana na usiku. Tumefanya maombi asubuhi, tumefanya maombi mchana, na sasa tunafanya maombi ya usiku. Sijajua wewe unayesikiliza maombi haya uko wapi sasa hivi, lakini Biblia katika kitabu kile cha Luka sura ya 18 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Mwezi huu wa tatu ni mwezi wako wa kubarikiwa. Ninajua kuna maombi watu wamenitumia, lakini pia wengine wameanza kujibiwa maombi yao. Ninakualika tuombe pamoja. Karibu katika maombi haya na mimi Japhet Magoti. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, wewe ambaye unatenda yasiyowezekana, ninakualika tena masaa haya ya usiku. Sikia maombi ya mtoto wako katika siku hizi sita tulizoamua kuomba kwa ajili ya mwezi wa tatu. Baba, gusa mahitaji ya mtoto wako, gusa maumivu ya mtoto wako. Naomba Baba ukaguse biashara za mtoto wako. Naomba Baba ukaguse familia yake katika namna ambayo siyo ya kawaida. Baba, ninaomba ukawaguse ndugu zake. Baba, ninaomba ukafufue mambo yake yaliyokufa. Ninaomba Baba ukampe usiku mzuri, ukampe ndoto nzuri. Kila laana ambayo shetani ameipanga tunaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakusihi Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mtetee mtoto wako katika maombi haya. Angalia maombi aliyoorodhesha. Mwingine ameomba kwa ajili ya watoto wake, mwingine ameomba kwa ajili ya biashara, mwingine ameomba kwa ajili ya afya yake. Baba, mwezi huu wa tatu ukawe ni mwezi wa shuhuda. Baba, mpe mtoto wako shuhuda. Mimi namkabidhi mikononi mwako, mfalme wa wafalme. Baba, tenda yasiyowezekana. Baba, ninaomba ukamguse mtoto wako. Hii ni saa heri ya maombi. Shetani katika mipango yake yote aliyopanga tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba ukafungue njia. Naomba Baba ukafungue njia. Baba, ninakusihi na kukuomba kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo, jidhihirishe Mungu wangu. Baba, onekana kwa mtoto wako. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Mambo yake ambayo mtoto wako anatamani yajibiwe, naomba ukayajibu kwa haraka Yajibu kwa haraka, yajibu kwa haraka. Asante kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu umesikia. Ndivyo tunavyoomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena kwenye maombi ya kesho asubuhi. Kumbuka, mwezi huu kuna ushuhuda utaenda kuonekana kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Amen.